Mtazamaji wa Simamia TV, kipindi ni Simamia Tam na mimi ni Mwafrika, nyuma ya kamera yupo Uncle G. Bwana, leo nimekutana na machinga hapa, lakini nitaenda kuangalia kitu gani ambacho kitakuwa kinanifaa kwa upande wapo, lakini kabla hapo nitaongea naye mawili matatu tu. Bro, mambo vipi?
Safi.
Unaitwa nani?
Joseph Onesimo Paulo,
Joseph nani? Okay, ni mkazi wa wapi?
mkazi wa hapa hapa Kabanga.
Okay, hivi hii biashara yako umeanza muda gani? Mwaka gani labda?
Nianza mwaka 2020.
2020 mpaka sasa.
Ndiyo. Mpaka sasa.
Kabla ya kufanya kazi kuna kazi ambayo ulikuwa unaifanya?
Nilikuwa naweka chini kwamba nauza machumvi chumvi, vibiriti na madaftari ya watoto. Nikaona hiyo haiendi, nikaona nianze kazi ya umachinga kama hii.
Kuna watu wanadharau kazi ya machinga. Wanasema ni kazi ambayo yani mtu akiona chinga sijui nani anakuita ni kama kwa dharau, wakati umebeba vitu vina thamani kubwa sana. Unamwambiaje mtu kama huyo au unachukuliaje wewe mtu ambaye atakudharau kwa kazi yako?
Yaani huyo mtu akikudharau yeye ni wewe mchukulie poa, pambana na hali yako.
Vipi imekupa mafanikio gani biashara yako hii?
Mafanikio yamo kwa sababu unaishi vizuri, unakula vizuri, haina shida.
Anaendelea vizuri kabisa. Sawa, mimi hapa ngoja niangalie cha kuchukua ili nione nabeba kitu gani. Nilikuwa nataka kanani kidogo, kavesti nini? Umeona hii ya spider. Ya, kuna socks, sema brother na vitu vingi mpaka vya watoto unauza.
Yaani mpaka watoto vimo vimo na vya wakubwa vimo vimo.
Mimi nitachukua hii hapa bwana.
Fresh.
Hii utanipa kwa bei gani?
Hiyo nitakupa kwa 3,500 ya kuuza, ila nitakufanyia 3,000.
3000. Na mbili jelo brother.
3,000. Haya basi leta hiyo hela.
Ah, poa. Bwana, nachukua lakini tunaendelea kupiga story.
Ndio.
Na nachukua niweke hapa. Pia kuna bidhaa wa mama.
Na za wamama zimo.
Kuna zile nini nani zile.
Tight, chupi, boxer, vimo vimo.
Kuna hivi hujawahi kupata changamoto yote ya kuuza hizi za nani za wamama, mfano chupi nini?
Yaani changamoto iliyomo, kimfano akinunua kuta haimtoshi, analeta na nambadilishia na nampa nyingine kubwa kubwa.
Yaani kajaribu haimtoshi afu anakuja unambadilishia.
Nambadilishia.
Hii unaichukuliaje hii? Je, labda ameitanua imekuwaje, utakuwa unaiuza tena au?
Hamna, yani hiyo akishaitanua siuzi tena, au labda akiichana ndo sichukui.
Ah, hamna zile changamoto kwamba ukamwangalia ukamwambia bwana hii chupi inakutosha, yani kwenye jinsi ya kumtambulisha bwana hii nzuri sana, upate na ugumu.
Yaani unajua hiyo ukifuatia inaweza kuangusha. Kwa hiyo akikwambia wewe ukampime, unamwambia bwana wewe kajipime mwenyewe.
Ishawahi kukutokea?
Unajua kule ishawahi kunitokea kule nani, kana namvalisha nani zile nani shanga za kiunoni zile.
Wapi hiyo? Shanga za kiunoni.
Ya.
Pia unauza?
Na nilikuwa nauza ila zimeisha.
Ah, kwa hiyo akataka ukamjaribishe.
Nataka nikamjaribisha.
Ukagoma.
Nikagoma.
Ikawaje sasa?
Yaani alinipa hela tu akapo kaenda.
Hebu kuna changamoto yote ambayo ushakutana nayo kwenye biashara yako, labda mtu kukudhulumu au vitu vingine?
Yaani mtu anakudhulumu kweli kweli. Na anakuambia hela utaichukua baadaye, hapo kihela hamuoni.
Gharama za maisha sasa hivi zimepanda, vitu kibao. Vipi kwa upande wako, kwa bidhaa zako umepandisha bei au ikoje? Na pia unapoenda kuchukulia pia gharama zake zikoje ukilinganisha na zamani ulivyokuwa unachukua?
Yaani bei ni ile ile, haibadiliki.
Bei haijapanda.
Bei haijapanda.
Sasa kuna hawa ambao wanapandisha bei vitu lakini wewe ukiangalia vitu kama nguo bado bei iko vile vile. Labda inasababishwa na nini kwa upande wao wanapandisha au wanachukulia kama advantage kwa ajili inaonekana matatizo yanaendelea huko Ukraine?
Yaani au huyo mtu akipandisha labda atakuwa anataka bidhaa yake ipande haraka. Lakini wewe kama hutaki aipande haraka, unapambana bei ile ile.
Poa, kwa majina unaitwa nani umesema?
Joseph.
Mimi nikushukuru sana.
Nawe nashukuru pia.
Okay, mtazamaji wa Simamia TV, kipindi ni Simamia Tam na mimi ni Mwafrika, nyuma ya kamera ipo Uncle G. Nilikuwa na jamaa hapa ambaye anafanya biashara, amezungumza mambo mengi sana kwa vijana ambao wanakuwa wanadharau biashara za watu. Sasa wanatakiwa uheshimu. Unajua ukiangalia hii sehemu hapa, yani kuna hela ndefu sana ambayo mtu ameweka, alafu mtu unapomuita machinga na kumdharau, sidhani kama utakuwa upo sahihi. Ndio maana watu wanasema bora nyumba yako hata kama ni kibanda kikiwa cha nyumba ya miti kikawa cha kwako na kufurahia kuliko kupanga kwenye nyumba ya ghorofa. Asante sana.